Huyu mtoto atahitaji moja, kumbatio kutoka kwa mama yake, ambaye yeye mama atampatia joto, lakini pamoja na kupata kinga ambayo atairithi kutoka kwa mama. Atahitaji maziwa ya huyu mama ambayo pia yatampa virutubisho mbalimbali anavyovihitaji ili aweze kukua, na pia kinga ya mwili anaipata kupitia maziwa ya huyu mama. Kwa hiyo ni muhimu sana mama huyu akakaa na huyu mtoto katika muda mrefu zaidi.
Vifo vingi vinatokea hasa kwa watoto njiti. Ni shida tu ni moja kubwa ambayo kwa elimu kwa wakina mama haipo. Yaani kipaumbele kwa watoto njiti kama ambavyo serikali sasa imeamua kufanya kipaumbele, mwanzo kipaumbele vilikuwa sio, yani sio kikubwa. Akifika hapo hospitalini atajifungua bila kujifungua, akiondoka yale maelekezo ambayo anapewa saa nyingine hayafuatilii, hawa kuna mtu ambaye anafanyaje anamfuatilia na mkazia. Na mara nyingi hata kipindi cha kulazwa kwao huwa kuna baadhi ya wanakaa muda mfupi wanaruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa, maana yale maelekezo ambayo wamepewa kwa wauguzi pamoja na madaktari hawafuati.